Mtazamaji wetu na msikilizaji uweze kutusaidia kile ambacho Bwana atakubariki. Jengo hili ndio jengo la kanisa kama unavyoiona. Hatua ya kwanza tayari, na sasa tunahitaji kuelekea kwenye hatua ya pili ya kupaua na kufanya finishing. Karibu kusikiliza kile kitakachoendelea na Mungu akubariki. Niko na baadhi ya viongozi wa kanisa, mzee kiongozi, mchungaji msaidizi, mzee mama mchungaji msaidizi, na ni mtu mkubwa sana wa maombi. Lakini kuna mama mwenyekiti, kuna shemasi, kuna mwalimu wa watoto pamoja na mtunza hazina wa pesa. Tuko mahali hapa kwa ajili ya kukuonyesha eneo husika ambalo tunahitaji kwa neema ya Mungu kulimalizia. Amin. Lakini pamoja na mimi, kama ambavyo nimesema kwa haraka haraka, hawa watu pia ndio wanakamati wanaofuatilia michango na mambo mengine kutoka kwa watu ili kuikamilisha kazi hii ambayo tumekwisha kuianza. Bila shaka utaendelea kutufuatilia na kutuona zaidi. Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni jambo la kushukuru Mungu. Biblia inasema, tazama ilivyo vyema na kupendeza watu wakae pamoja kwa umoja, ni kama mafuta mazuri yatokayo katika ndevu za Haruni, na mpaka katika vazi na kwenye pindo, ndipo anapoamuru baraka. Tumekuwepo hapa, ni baadhi ya viongozi wa kanisa ambao wanawakilisha wengi kwa ajili ya kutaka kukuletea changamoto fulani ambazo tunahitaji wewe mtazamaji wetu na wewe msikilizaji wetu wa hii klipu fupi uweze kutusikiliza. Unayeniona hapa ni mimi ndiye mchungaji Daniel Anthony Kitua, lakini hapa tunao viongozi, ninaomba wajitambulishe kwa majina na nafasi zao ili tuendelee na kile ambacho tunataka wewe mtazamaji wetu utusikilize, na Mungu akikupa neema utusaidie. Binafsi kama nilivyosema, ninaitwa mtumishi wa Mungu Daniel Anthony Kitua, na huyu pembeni yangu ni mchungaji msaidizi, atajitambulisha mwenyewe jina lake na tutaendelea. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Mchungaji Emmanuel Sando, niko Talitha Kumi. Karibuni sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Benjamin Haruni Neke, mimi ni mzee kiongozi kanisa la Talitha Kumi.
Kwa jina naitwa Joseph Mbura, ni mshauri wa vijana na pia ni mzee wa kanisa katika Talitha Kumi.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naitwa Esther Emmanuel. Mshukuru Mungu. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa jina naitwa Veronica Chidodoro, ni shemasi wa kanisa la Talitha Kumi. Karibuni sana.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi naitwa Ana Barton Chidodoro, ni mwenyekiti ya kina mama kanisa Talitha Kumi Dodoma.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Eunice Kinuma, ni mwalimu wa shule ya Jumapili ya watoto Talitha Kumi. Karibuni sana.
Amen. Kwa pamoja tumekuwepo hapa kwa ajili ya kujadili mambo machache yanayohusiana na ujenzi, kama ambavyo tunakuomba baada ya hapa ufuatilie na usikilize kile ambacho tunataka ukisikie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa neema ya Mungu ninazo sababu kumshukuru Mungu kwa kunipa nafasi ya kuwepo mahali hapa, na niko mbele ya kamera kwa ajili ya kukushirikisha ujumbe muhimu sana ambao nimeamini wewe ambaye unanisikiliza au kunifuatilia katika vipindi mbalimbali ni sehemu yako na wewe kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa Mchungaji Daniel Anthony Kitua wa huduma ya Talitha Kumi. Niko hapa Dodoma, Bwana mahali ambapo amenipa kuifanya kazi yake. Lakini kabla ya kuendelea na kile ambacho ninataka kukushirikisha, ni kuombe tuombe kwa dakika moja, alafu nikushirikishe kile ambacho moyo wangu unataka kukushirikisha na wewe kwa sababu ya upendo nilionao kwako. Tuombe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninazo sababu nyingi za kushukuru kwa sababu ya ukuu wako. Asante kwa kunipa fursa na nafasi hii ambayo Mungu niko mahali hapa kwa ajili ya kuwashirikisha wapendwa rafiki zangu na ndugu zangu yale ambayo yako moyoni mwangu na nimesukuma kutoka ndani kuwahusisha nao Katika jina la Yesu tusaidie, tupe neema ya kuelewana na kile ambacho Mungu unataka watu waelewe. Amen. Basi naamini kwamba umekuwa makini kunisikiliza. Sasa karibu katika kile ambacho ninatamani nikushirikishe. Huduma yetu imekuwa ikifanya kazi za kiroho na za kimwili kwa miaka mingi. Mungu tangu aliponipa neema hii, tangu mwaka 2006 nimekuwa na safari na huduma za kwenye kambi za wakimbizi kule Kigoma. Nimemwona Mungu akiwa mwaminifu sana kwa huduma mbalimbali tulizozifanya huko. Na tangu wakati ule hata leo, kila mwaka lazima niende mara moja au mara mbili katika kuwatia moyo, katika kuwanyanyua nia zao, lakini kuwasisitiza waendelee kumtumainia Mungu hata katika mazingira magumu. Maisha ya kule kambi za wakimbizi sio maisha rafiki sana, ni maisha yanayohitaji rehema na neema. Wakimbizi wakati mwingine UNHCR inawatazama kama mtu aliyechanganyikiwa, na hii ni wazi, ni kutokana na mazingira ambayo wameyaishi. Wengine wamekimbia kuja huku kwetu Tanzania kwa sababu ya vita. Vita zimeharibu mali zao, zimeua ndugu zao, zimeua watoto wao na kuharibu maisha yao kwa ujumla. Kwa hiyo wanapokuwepo pale, maisha magumu sio mazuri kwa kweli. Kula chakula cha aina moja tena cha kupimiwa. Kwa hiyo utakuta mazingira ya nyumba wanazolala ni za kushangaza na za kusikitisha. Kwa hiyo watu wale wanamhitaji Mungu zaidi kuliko ni chochote. Unaweza ukawapa pesa na vitu, lakini visitoshe kurudisha ile furaha na amani ya utu wao. Kwa hiyo Mungu alinipa hiyo neema, nikawa ninafanya huduma hizo, lakini pia nimekuwa nikiwapelekea wahitaji mbalimbali vitu mbalimbali kama vile Biblia, tenzi za rohoni, wale wazee kabisa, nguo na vitu mbalimbali, lakini zaidi sana nikiwapelekea Injili, na Bwana kupitia Injili hiyo amenyanyua wengi. Na ninaamini miongoni mwa wale wanaonifuatilia na kutazama pia nao ni sehemu ya wale ambao wanaamini walifaidi katika matunda yaliyotokea baada ya maombezi kwa Injili zile. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pamoja na hayo, tumekuwa na huduma mbalimbali hapa Dodoma. Tuna kambi ambayo tunawasaidia wazee wasiojiweza, yatima na watu walio katika mazingira magumu, kwa kuwapa kidogo ambacho Bwana ametupatia ili tushiriki nao uzuri ule mdogo tulio nao katika kuwafanya na wao wajitambue na kuona thamani ya utu wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia katika miaka tofauti tofauti tumekuwa tukiwasaidia waliokuwa na haja ya kupata matibabu, wale ambao hawana uwezo wa kupata hata ile first aid. Lakini kwa kusababisha hilo na kuona hilo, mwaka jana na mwaka huu mwanzoni, Mungu ametupa neema. Kwa neema ya Mungu tukaweza kuwakatia bima zile za msingi ambazo zinaweza kuwasaidia wakapata mambo ya msingi kwa ajili ya utukufu wa Mungu na kwa ajili ya afya zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yako mambo mengi, lakini pia tuna makusudi ya kusaidia na kuanzisha ibada maalum za viziwi. Viziwi ni jamii mojawapo ya watu ambao wanaonekana wamesahaulika, hawawezi kupata kile ambacho halisi wanapaswa kupata, kwa sababu wachungaji wengi hawana ujuzi na maarifa yatakayowasababisha viziwi nao wafahamu, pamoja na mabubu waelewe Mungu ana maana gani kupitia zile lugha za alama. Kwa hiyo tumekusudia, tuna mpango na tuna malengo hayo. Tumekwisha pata walimu ambao tunaamini watakuja kutengeneza mtandao wa kufundisha wachungaji kwa ajili ya kuwa na ibada maalum za jamii muhimu sana ambayo pia Mungu anawapenda. Na katika hayo yote tumekuwa na ujenzi wa kanisa, na hichi ndio ambacho ninatamani sana nikushirikishe kwa moyo wangu wote, nikuombe ili unisikilize kwa makini, alafu Mungu akusaidie kujua ni nini unaweza ukafanya kwa ajili ya kutusaidia. Tumekuwa na ujenzi wa kanisa. Hatua ya kwanza tumekwisha kuanza, tumefika mahali ambapo sasa tunataka kwenda kwenye hatua ya upauaji pamoja na finishing. Lakini peke yetu hatuwezi. Ujenzi ni gharama kubwa sana. Na mimi ninaamini Mungu anapokupa nafasi ya kusikiliza haya, bila shaka kuna jambo ambalo Mungu anataka na wewe utimize. Mimi ninajua Mungu amekutimizia mengi sana. Hata katikati ya janga hili la korona, wakati wengine wanakufa, Mungu kukuacha kuna sababu. Hivyo tunahitaji kuwa na jengo mahali ambapo tutafanya ibada zetu vizuri, mahali ambapo tutamuita Mungu zaidi na zaidi ili kukutana na shida za watu, mahali ambapo watu watakuja kumwabudu Mungu katika roho na kweli.
Mahali ambapo tutawasaidia hata hizi jamii zilizoshauriwa na kutupwa, tutakuwa na ibada zao kweli, kama ambavyo utakuwa unaona kupitia vidokezo vichache vichache. Tunahitaji sana msaada wako. Hili kanisa ni kubwa sana, lakini limewekwa maalum kwa ajili ya kusaidia watu wengi sana. Wewe pamoja na kwamba pale ulipo inawezekana sio rahisi kufika hapa, lakini kwa njia moja au nyingine, kadri watu wanapokuja wakafunguliwa wakapata mahitaji yao mbalimbali kupitia maombi na kadhalika, ule uwezesho wako wa kifedha, wa vitu, wa bati na kadhalika, kadri yale matukio yanapotokea, Mungu anatazama aliyekuwa sababu. Ndio maana Biblia inasema ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari njema. Maana yake ni nini? Mimi ni sawasawa na spika, lakini spika haiwezi kusema kama isipowezeshwa na source ya kutoa ile sauti. Kwa hiyo yule ambaye anaweza kunituma kwenda mahali, Mungu anasema miguu yake ni mizuri kama nini. Na mtu kama huyo, baraka za Mungu ziko kwake kwa hali ya juu sana. Mimi ninajua wewe ni mwenzangu kabisa katika Bwana, na mimi ninajua kidole kimoja hakivunji chawa, lakini kwa ushirikiano wako na mimi tunaweza tukafanya kitu kikubwa na kizuri kwa mustakabali wa utukufu wa Mungu, lakini kwa matokeo ya majibu ya baraka. Biblia inasema Mungu hawezi kusahau chochote, hata kikiwa kidogo kama punje ya haradali, Mungu anakilipa, na Mungu siku zote hakai na deni. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, hapa tulipo tunahitaji msaada wako, na mimi nikuombe kwa mapenzi ya Mungu kabisa. Tumefika hatua tunataka kupaua, tunahitaji kuwa na kenchi 12 za chuma, ambayo kila kenchi inagharimu karibu shilingi 150,000 mpaka 170,000 hivi. Tunahitaji 12, lakini tunahitaji bandari za bati 15 ambayo thamani ya bandari moja ya bati za kawaida ni shilingi 368,000. Tunahitaji 15. Lakini pia tunahitaji papi zisizopungua 120. Tunahitaji misumari isiyopungua kilo kama 40 hivi. Papi gharama yake inakwenda kama shilingi 400,000 hivi, 400,000, 420,000 hivi. Lakini tunahitaji misumari kama kilo 40 hivi. Msumari kilo moja ni kama shilingi 9,000 hivi. Kwa hiyo unaona ni kama 360,000 hivi. Lakini pia bado tunahitaji madumu ya rangi, tunahitaji tiles ambazo ni karibu boksi 143 mpaka 45 hapo. Tunahitaji madumu 20 ya rangi, madumu 12 ya rangi ya maji na madumu 8 ya rangi ya weatherguard. Tunahitaji mifuko kama isiyopungua 64 ya sementi, tunahitaji maroli kama yasiyopungua 5 ya mchanga, na tunahitaji mbao na kadhalika. Na mimi ninajua wewe ni sehemu katika ufalme wa Mungu, na hii kazi sio ya kwangu, ni kazi yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Na mimi ninakuomba sana, chonde chonde, wewe ambaye unanifuatilia, basi unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba zitakazokuwa zinapita hapo kwenye hiyo video yako, na ukaweza kuwasiliana na mimi moja kwa moja, na tukaweza kuifanya kazi hii ya Mungu pamoja. Mimi ninajua wewe unaweza kufanya kitu. Mungu amekubariki kwa sababu ya baraka utakazotakia kuziachilia kwa wengine na wapokee baraka. Kanisa na kazi ya Mungu ikifanikiwa, mimi na wewe tutapita, lakini kazi yetu itaimba milele. Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania 11 ile mstari wa 4 kwamba sadaka ya Habili japokuwa amelala bado inanena hata leo. Kuna watu wengi wamekufa, lakini walichovifanya vinanena kwao, kwa watoto wao na kwa familia zao. Mungu wa mbinguni akubariki mtu wa Mungu kwa kutusaidia kufanikisha. Tunatamani ikiwezekana kabla ya mwezi wa 9 kumalizika tuanze kujenga. Nipigie simu mtu wa Mungu, nisaidie. Hebu panda mbegu, na hapa ndipo penye udongo mzuri. Mtu wa dini yoyote yoyote ambaye anajua kufanya kazi pamoja na Mungu kuna baraka kuliko ni kitu kingine chochote. Hebu mkaribishe Mungu na ujibinafsishe pamoja na Mungu kwa kufanya kazi yake. Mungu wa mbinguni akubariki sana ndugu yangu. Na kwa sababu hiyo naomba niombe kwa ajili yako. Mungu amenituma niseme na wewe kwa sababu wewe ambaye unanitazama na kunifuatilia ni mmoja kati ya waliokusudiwa kutusaidia kuwezesha kazi hiyo. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ndugu yangu huyo ambaye ametoa Na ambaye amesikiliza. Imeandikwa katika kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 17 ya kwamba kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili huanzia kwa Baba wa miungu, ambaye kwake huyo hakuna kivuli cha kugeuka geuka. Mungu kutoa kuliko kwema ni kule kunakoanzia ndani kwa kusikiliza kile Mungu anachotaka. Ninambariki mtu, ninabariki e Bwana nia yake ya kutoa, na pale alipokusudia, kwa jina la Yesu ninaamuru milango ya baraka zifunguke ili kufanikiwa katika kila anachokihitaji. Ninakushukuru kwa sababu Bwana wewe mwenyewe utasema na mtu huyo, kwa sababu umemwandaa kwa ajili ya jambo hili, katika jina la Yesu, amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Ninakushukuru kwa kupata muda wako na kunisikiliza. Lakini haya niliyokuambia ni ya thamani kuliko kile unachokifikiria. Mungu akuinue zaidi, na karibu kwa kuonana tena.
Kwa jina kama jinsi nilivyojitambulisha awali, naitwa Joseph Mbura, niko pamoja na mzee wetu Mzee Benjamin Neke, mzee kiongozi. Tumeona ni vyema na haki tuweze pia kuwashirikisha baraka hizi kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Tumefikia hatua fulani hivi ya ujenzi wa kanisa kama jinsi ambavyo kwa sehemu kubwa sana mchungaji wetu kiongozi aliweza kueleza, lakini tukaona ni vyema na haki basi tuweze kuchukua fursa hii kuwashirikisha hata na ninyi wenzetu, ili sisi wote kwa pamoja tushirikiane katika jambo hili zuri la kujenga nyumba ya Mungu kwa ajili ya kuabudia. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili yenu, na sasa pia tunawashirikisha baraka hizi ili kadiri Mungu atakavyoweza kukubariki kwa ajili ya ujenzi wa kanisa hili, basi usisite kutusaidia na kutusupport katika jambo hili, na zaidi ya yote Mungu atakubariki.